Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kuongelea kwamba kweli hakuna kidumucho.
Hakuna hapa duniani, hakuna kinachodumu, na wote tunajua anaidumu ni Mungu peke yake, na yeye peke yake anadumu, na yeye peke yake habadiliki. Vitu vingine vyote vinabadilika na havidumu, including situation, circumstance tunazozipitia katika maisha. Unajua Joy, mimi nimejifunza kitu kimoja, ukiwa unapita kwenye mitihani ya maisha, mara nyingine unaonaga kama umekaa kwenye huo mtihani milele, yaani hiyo ndio unaonaga ni milele yako. Mtu akikwambia yataisha, unatamani umwambie mbona hayajaisha siku zote hizo, hata hujui vimekaa muda gani.
That's
Umeona?
Kabisa.
Mm.
Yaani uzuri, sijui tusemeje, kwamba hii topic kwa kusema ukweli inagusa kila sehemu. Unaona eh? Kuna mwingine pia hata akiwa kwenye raha huwa anafikiri raha itaendelea hivyo hivyo, kumbe raha ikiendelea, hata tu assume kwamba yes, labda mlikuwa mmejilimbikizia mabilioni ya pesa, it's okay, which is very good, lakini bado kuna kitu kinaitwa umri. Umri utakuja kukufikisha sehemu ile pesa iwe haina thamani, zile mali ziwe hazina raha tena. Lakini sasa hivi tunataka tuongelee hivi, mtu unajikuta uko kwenye situation ambayo ndio hivyo kama unavyosema Rebeka, matatizo. Nakumbuka hata kipindi kile tukirudi kwako, wakati unahangaika na madialysis. Unajua kuna kipindi mpaka nasahau kama kweli tumeshaacha kulitaja hilo dialysis tena liende lishinde na lisirudi tena kwa jina la Yesu. Lakini kipindi ambacho tulikuwa tunaongea sana ilikuwa naona kama hata nikwambia yani
Yaani kuna wakati kama mwanadamu unakuwa unaona yani kwamba haitaisha, labda ndo hivi, alafu na hizi injili za siku hizi labda ndo Mungu anavyopenda. Yaani mwenyewe ili kujilinda, unajua mwanadamu ana tabia ya kujilinda, kujilinda usiwe frustrated. Saa nyingine unaweza ukasakam kuona kwamba labda Mungu ndo anataka iwe hivi.
Mapenzi ya Mungu.
Umeona eh? Hakuna.
Kwa sababu zamani nilikuwa nakataa, na kuna watu ambao bado wanasema hamna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kikananii Mungu akaruhusu. Mi nasema hivi, tangu ni usome ile mstari unaosema Mungu ameweka wabaya siku ubaya siku ya wabaya, si, eh? Ameweka wabaya siku ya ubaya na ameweka wema siku ya. Kwa hiyo ina maana kuna vingine ambavyo Mungu anaweza kama ndio ameweka ile ili ikupush. Kama kuna kijana mmoja nilikuwa nasikiliza testimony, tuseme sio testimony, ni program aliyofanya sister yetu Mama JJ. Nimeisikiliza jana, inasema huyo kijana akawa anaelezea kwamba alifukuzwa kwenye hiyo kazi, lakini kitendo cha yeye kufukuzwa tena kwa kuitwa majina mwizi au nini nini, kimeenda kimemfanya nini? Amekuja kwenda kuendelea. Kwa hiyo mara nyingine, ndio maana nasema kwenye vitu kama hivyo Mungu anaweza akaruhusu ili ufike kwenye better place. Lakini sasa tatizo sisi wanadamu tunapo
Nothing shall be impossible.
Yaani mi napenda kitu kimoja kinachosemaga hivi, napendaga kujipa moyo kwamba ukiwa mzima kabla hujafa kila kitu kiko na ni possible. Yaani unaweza ukajikuta kwenye situation ambayo hukuwahi hata kuiwaza, na ndio maana anasemaje ni vice versa, inaweza kuwa nzuri ama mbaya, lakini wengi wanaoenda kwenye mbaya wanakataga tamaa. Sasa usikate tamaa, situation mbaya isikufikishe sehemu ukafikiria labda mimi Mungu nimemkwaza sana, au mimi Mungu wazazi wangu labda walifanyaga nini, au Mungu labda mimi nini nini nini, ukakata tamaa. Usijikatie tamaa bwana, kama tu ni kwenye maisha haya ambayo yanakuja leo yanaondoka kesho, eh? Kwa sababu tukiangalia matatizo sio permanent.
Na ndio maana unakuta hata wewe, sisi wenyewe wanadamu hatuishi milele. Anayeishi milele ni Mungu peke yake, si ndio? Kwa hiyo sisi hata kama tunakuja kuamini kwamba kuna kuishi milele baadaye, ni nafsi zetu, sio mwili huu ambao mwili ndio una sensi shida, una sensi kukataliwa, una sensi nini, mpaka mtu nakufikisha sehemu unawaza hapa nilipofikia, eti bora nife. Haki Mungu aisee.
Yaani cha muhimu ni kwamba kingine ambacho kwenye hizo point nikijazilizia, unajua mara nyingine tukiangalia pale tulipo hatuoni mbele, ndio kitu kinachotuponza. Tunaangalia sasa, kwa vile sasa nategemea akili zangu na uweza wangu, hapa natokaje hapa? Naamini pale sitoki, lakini kumbe ningeweza. Ndio maana ule mstari unaosema ninainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Wewe unafikiria huyo ambaye alikuwa anatazama milima angetazama chini huku, si angeona kuna shimo?
Kabisa.
Angejua anadumbukia, lakini akasema you know what, nainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Basi.
Kwa kiufupi, wapendwa, tusitafsiri future yetu kwa yale ambayo tunayaona hapa kwa sasa hivi.
Kabisa. Kwa hiyo kwanza ukitafsiri future kwa matatizo ulionayo au kwa shida ulionayo, unamfanya Mungu kuwa muongo, kwa sababu anasema yeye sio mwanadamu. Kama yeye ameshaahidi kwamba anaweza kukusaidia, kama yeye ameshaahidi kwamba tena, ndio maana anasema niite nami nitaitika. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakihitaji ambacho tu kiko sawa sana mapenzi ya Mungu. Unajua, mara nyingine kweli tunaomba vitu ambavyo ni kinyume, na ndio maana unakuta tunaomba vibaya. Neno linasema mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya, eh? Kwa sababu mtu unaweza kusema mimi nataka niombe, naomba Mungu niwe bilionea. Haya, uwe bilionea ili nini? Hmm?
Wanikome.
Sasa utakoma wewe, kwa sababu nia ya moyoni, uzuri Mungu anaangalia nia zetu. Mm? Na ndo maana kuna ile ya kusema kwamba niwe bilionea ili niwaonyeshe kina nani, umuonyeshe nani nini, kitu gani cha kumwonyeshea mtu hakipo. Kwa hiyo nia ya ndani inamata kwamba Mungu, mimi naomba unibariki ili nini? Ili nifanye kazi yako, ili nini? Ili nisaidie ndugu zangu, ili nini? Nisaidie watu ambao wana shida. Mungu atakubariki na Mungu atafanya. Unaona? Kwa hiyo kila siku tuanze, na ndio maana kuna neno lingine kwenye Biblia linaposema we need to renew our mind, tunatakiwa akili zetu au mawazo yetu yabadilike, tuanze kuwaza kama ambavyo Mungu anataka tuwaze. Kwa hiyo ukishaanza kuwaza hivyo, ikawa ndio wewe ukamwomba Mungu, Mungu, mimi ukinifanyia hivi nitafanya hiki na hiki na hiki, na genuinely una plan hivyo, Mungu atafanya kabisa. Lakini
Na ndio maana Joy, tulivyomsomaga Ibrahimu, tulivyosomaga katika Bible study group yetu, tulisomaga kitabu cha Mwanzo. Kaona Ibrahimu alipofika pale anagombana na Lutu, wafanyakazi wao ndo waligombana. Kwa hiyo Ibrahimu akapata hekima akasema, you know what, sisi hatuwezi kugombana, sisi ni ndugu. Kwa nini kila mmoja asiende upande wake? Huyu mwingine huyu Lutu, yeye akaangalia kwa macho Eh?
Kwa macho. Hebu Mungu atusaidie kwa kweli, ni mfano mkubwa. Exactly.
Yes. Breakdown. Yeah.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, chochote tunachopitia, whether unapitia sijui shida gani, najua hapa duniani tumeshaambiwa, tunapoongea hivi sio kwamba sisi hatupiti kwenye shida, no. Nimetoka kutoa mfano wa besti hapa, amepita kwenye sakasaka kubwa mno la kukosa kidney, kidney zote kushat, kupita kwenye madialysis mpaka leo Mungu kumponya. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, lakini fika salama. I'm telling you.
Ulivyotumia huo mfano wa safari ni mzuri, kwa sababu saa nyingine kwenye safari mnaweza mkafika basi limesimama, mmeambiwa mwende vyooni, mwende kula chakula, sio kwamba ndio mmefika pale, ni pumziko tu, umeona eh? Lakini kuna mtu mwingine pale anajisahau, mwisho basi linakutoka una
Anaenda kuoda chakula, anaenda kuoda ugali, anafikiria ni VIP hiyo atasubiriwa.
Ehe, pointi ni kwamba penye shida penye raha, popote mahali ulipo ni kituo kimojawapo cha safari yako. Kuna safari inaendelea, Na kama Joel alivyosema, ni kila mtu hata mimi napenda nikipita pale pazuri pawe parefu,
Kabisa. Kabisa.
Pabaya pawe pafupi, lakini tukimtumaini Mungu, haijalishi tunapita wapi, haijalishi kote, Mungu atakupa amani, Mungu atakusaidia, Mungu atakutia, atakufariji. Umeona? Kwa hiyo utapita tu kama vile iko kwenye shida, kama umepita kwenye raha, kwenye raha panaendelea kuwa na raha.
Kabisa. Basi mimi najua kabisa kwamba kwa wewe ambaye unaweza ukawa uko kwenye situation ambayo unaijua wewe mwenyewe, na mara nyingine ukisikia watu wanaongea hivi huwa ni rahisi sana. Mimi nishakwaga kwenye situation nikimsikia mtu anaongea anasema itapita tu, nasema huyu ajui anachoongea huyu, eh? Au naona tu unaniambia kwa sababu unanipa moyo, umeona eh? Lakini leo hii nataka nikwambie hakuna situation ambayo ni permanent tena, as long as you trust God, hakuna tatizo ambalo litakutesa likakuchanganya akili ukakosa usingizi, halipo. I'm telling you, unaweza ukakosa usingizi siku ya kwanza, ukakumbuka, ukikumbuka tu kumuita Mungu ndo ukasema amesema nitwisheni fadhaa zenu na mizigo yenu, ukampelekea. I'm telling you, utalala, utaamka, tatizo litakuwepo, utakuwa unaona kama haulioni. Uongo kweli? Wewe ni besti wangu, una vitu ambavyo unajua kabisa kwamba Joy ana go through nini, lakini vinanifanya eti nikose nani kulala. Si hata kwa muda tu mfupi nimekupigia
Wapi tena, wakati mwingine unasema eti usingizi uko umenizidi usiki, badala ya kulala ya kunani, wewe ndio unalala.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo hivyo tunaongea vitu ambavyo sisi tumesha test jamani. Mungu ni mwema, usikate tamaa, usikate tamaa kwenye chochote. Mi nakwambieni, usikate tamaa. Kuna mmoja na nilimkuta dada mmoja, nakupa tu kama ushuhuda wa haraka haraka, amesikitika, anasema "Oh, jamani, sijui nani kanibetray, sijui mume kanibetray, ndugu zangu." Nikamwambia my dear, hivyo ni vitu ambavyo ukiwa safarini, si ushukuru Mungu hata wamekubetray wako hai. Je, wangekuwa wamekufa wote eh? Kwa sababu kuna ile kwamba mtu hajakubetray lakini hayupo. Kwa hiyo as long as we have God we have everything. Kwa hiyo kikubwa jamani, hebu usilie kwenye hilo tatizo ambalo linakunyima usingizi, kataa, sema utalala eh? Mwambie Mungu, mimi nakupa wewe, mimi naona siwezi, hebu nisaidie. Mungu ni mwaminifu na Mungu atafanya. Kama amefanya kwa Rebeka, amefanya kwangu, atafanya na kwako. Mungu awabariki sana.
Na
Amen. Amen. Amen.